Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mkutano waanza huko Roma, Italia, kujadili mshikamano wakati wa janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Nchini Jamaica, mwalimu aendesha masomo kupitia kuta za mitaani ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto yeyote yule anayekosa masomo wakati huu ambapo shule zimefungwa kutokana na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Zimbabwe kumsikia kikongwe akizungumzia vile ambavyo amenufaika na mradi wa WHO kukabiliana na minyoo na ugonjwa wa kichocho. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Novemba 16 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo, siku ya Jumatatu. Janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 linabadili hatua zilizopigwa katika maendeleo na kujaribu msingi wa amani ya kimataifa, lakini pia linatoa fursa ya kushirikiana kuzisaidia serikali na jamii kujijenga vyema upya, wamesema washiriki wa mkutano wa kimataifa ulioanza leo huko mjini Roma, Italia, kwa njia ya mtandao, ukiwaleta pamoja wawakilishi wa Umoja wa Mataifa, taasisi za fedha za kimataifa, Muungano wa Afrika EU na serikali za Muungano wa Ulaya EU. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Akizungumza katika mkutano huo kabla ya majadiliano na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel wa mwaka 2020, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema wakati nchi zikijenga upya na kufufua uchumi, ni lazima tuongeze kasi ya kuingia katika nishati jadidifu, tubadili mwelekeo katika mifumo yetu ya chakula na kutimiza lengo la kutokomeza hewa ukaa ifikapo mwaka 2050. Guterres pia amesisitiza umuhimu wa usitishaji uhasama wa kimataifa akisema machafuko na kutokuwepo utulivu ni vichocheo vikubwa vya njaa. Amekumbusha ujumbe muhimu wa WFP kwamba chakula ni amani na njaa ni jinamizi katika dunia iliyosheheni vitu vingi kikiwemo chakula. Mkutano huu wa kimataifa unajikita katika masuala muhimu na ya haraka yanayohitajika ili kuzuia kufanya malengo ya maendeleo endelevu SDGs kuwa ndoto itakayoshindwa kutimia ifikapo mwaka 2030. Guterres ameongeza kuwa kufanya kazi kwa ushirikiano, kuondoa vikwazo vya kitaasisi na kushikamana ndiko kutafanya wadau muhimu kutoka Muungano wa Afrika, Umoja wa Mataifa, taasisi za fedha za kimataifa na Muungano wa Ulaya kuweza kutoa rasilimali zinazohitajika kutimiza SDGs na kuzisaidia serikali kutimiza ahadi kwa wananchi wao. Naye mkurugenzi mtendaji wa WFP David Beasley katika mkutano huo amesema, kwa hakika huu ni wakati mgumu usio wa kawaida. Tunakabiliwa na tishio la njaa katika nchi nyingi, huku janga la COVID-19, vita na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi yakipandisha viwango vya njaa sehemu mbalimbali duniani. Hakuna nchi wala shirika linaloweza kutatua changamoto zote hizi peke yake. Tutaweza kuzikabili tu endapo tutashikamana na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya mustakabali bora wa dunia nzima. Janga la COVID-19 hadi sasa limeshakatili maisha ya watu zaidi ya milioni 1.3 kote duniani na idadi inaendelea kuongezeka huku mabadiliko ya tabia nchi na njaa vinatishia kuongeza idadi ya vifo duniani. Wadau wa mkutano huo wamesema yote hayo yanaweza kukabiliwa kwa ushirikiano na kukusanya rasilimali zinazohitajika.
Wahenga wanasema usimpatie mtu samaki bali mfundishe kuvua ili apate samaki kila siku wakati apatavyo. Na hivyo ndivyo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Niger limefanya kwa kuwapatia wazazi ujuzi wa kupima watoto wao utapiamlo nyumbani badala ya kusubiri kwenda vituo vya afya, kama njia mojawapo ya kutokomeza janga hilo linalokumba takriban watoto 400,000 kila mwaka katika taifa hilo la Afrika. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Sunana Hafsatu,
Anayejitambulisha huyo ni Habisatu kutoka Maradi nchini Niger, mwenye umri wa miaka 27.
shekara ta 25, haihuwa ta uku, biyu da ransu guda ya rasu.
Habisatu anasema, nilijaliwa watoto watatu, lakini ni wawili tu wako hai, mmoja amefariki dunia. Mtoto wake aitwaye Abu anaugua utapiamlo, na ndio maana UNICEF kwa kushirikiana na shirika la kiraia la Alima wamechukua hatua ya kuwapatia wazazi ujuzi wa kupima watoto wao ili watambue wana utapiamlo au la. Kila mzazi amepatiwa kipima mzingo wa mkono wa mtoto na kuelimishwa jinsi ya kuchukua vipimo.
Muna gida zamne Musha Hamisu ya zo ya ce za a koya mana ƙarƙashin
Habisatu anasema nilikuwepo nyumbani pindi mhudumu wa afya wa jamii alipofika nyumbani na kunialika nishiriki mafunzo chini ya mti.
Ni ban yi karatu ba kuma ban iya karatu, amma da kala ne nake aiki.
Wakati wa mafunzo hayo, mhudumu aliwaelekeza jinsi ya kukifunga kipimo kwenye mkono wa mtoto, na iwapo rangi ni nyekundu, basi utapiamlo ni wa hali ya juu.
To wannan ja shi ne idan na auna yaro na na ga ya tsaya.
Habisatu anasema sikwenda shule, sijui kusoma wala kuandika, lakini natambua rangi.
Wannan ja ta kibiya. Kuma muke aiki da ita, yaro na lalle yana cikin tamuwa mai tsanani.
Tunapopima mkono wa mtoto na kipimo kikiwa kwenye rangi nyekundu, mtoto ana utapiamlo uliokithiri.
Sai bayan kwana 2 na auna ɗana sai na ga ya rage.
Siku mbili baadaye nilimpima mwanangu kwa kuwa niliona anapungua uzito na kipimo kikawa kwenye rangi nyekundu.
Ko da na auna shi sai ja na gani kuma na ji tsoro gaskiya.
Niliogopa mno. Wazazi wanaobaini kuwa watoto wao wana utapiamlo wanahamasishwa kufika kwenye vituo vya afya wanakopatiwa matibabu na ushauri, pamoja na kubadilishana mawazo kupitia vikundi vya usaidizi vya wazazi.
An ce mu riƙa kulawa da su, mu tsarkake su da abinci mai kyau muna ba su.
Habisatu anasema tumeonyeshwa jinsi ya kulea vema watoto wetu kiusafi na kuwapatia vyakula sahihi.
Kamar wake yanzu, kamar ƙwai, ka soya ƙwai ka dafa ka ba yaro, duk muna yi musu.
Nashukuru Mungu sasa ana nafuu, ameanza tena kutambaa na anacheza.
Amma yanzu gaskiya alhamdulillah sauƙi ya fara samuwa tunda yana rairayi yana gusawa yana yin wasayya.
Na punde ni mashinani, tutasikia kuhusu msaada wa WHO katika kupambana na kichocho na minyoo nchini Zimbabwe. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali, picha, sauti na video na ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, siku ya Jumatatu Novemba 16. Kutana na mwalimu Taneka McCoy Phipps kutoka Kingston, Jamaica, ambaye anasema ualimu kwake ni zaidi ya kazi ya kulipwa ujira au wajibu, bali ni wito. Kwa sababu ya janga la ugonjwa wa corona COVID-19, shule zimefungwa nchini humo na maelfu ya wanafunzi hasa kutoka jamii masikini wanakosa masomo. Hivyo akaamua kuja na mkakati wa kufungua darasa kwenye kuta za mitaani kuhakikisha kwamba kila mtoto hata akiwa masikini anapata fursa ya kusoma wakati huu wa janga la corona. Ungana basi na Jason Nyakundi kwa ufafanuzi zaidi wa taarifa hiyo.
One day I was just around the back of my yard doing some chores and I heard a loud noise.
Huyu ni Mwalimu Taneka akisema siku moja akiwa anafanya shughuli zake za nyumbani, sababu haendi kazini, shule zimefungwa, alisikia kundi kubwa la watoto wakipiga kelele mtaani.
And I went to my gate to see what it was. I saw children running up and down wild, a lot of kids, some riding bicycle, others playing different games.
Akaenda kuangalia kulikoni, ndipo alipowaona wengine wakicheza, wengine wakiendesha baiskeli, na huo ni wakati wa masomo.
And I was like, wow, and this was school time. I knew that if it wasn't the COVID, they would have been in class.
Na ndipo akasema kama isingekuwa korona, basi watoto hao wangekuwa darasani.
So as a teacher, I took responsibility.
Hivyo kama mwalimu, nikaamua kuwajibika.
I felt responsible because I was like, because we're not able to be with them, they're out there doing that.
Nilihisi nina wajibu kwa sababu hatuwezi kuwa nao darasani kwa sasa, ndio maana nafanya hivyo na nikahisi huzuni.
And I felt sad when I knew that I had to do something about it.
Na ndipo nikajua ninahitaji kufanya kitu. Wazo likanijia la kupaka rangi nyeusi kama ubao wa kuandika kwenye kuta za jamii hii na kuanza kazi ya kuandika katika sehemu maalum.
Then the thought came to paint blackboards in this community, put up the work at a designated spot, and the parents know.
Wazazi wanajua na kila mtu anaweza kuja kuziona na kupiga picha na kuenda nazo nyumbani kwa watoto wake.
So everybody can just come and access it. Take their phone, take a picture, and take it back inside their home for their children.
Na hicho ndicho nilichokifanya.
And that's what I did.
Kila siku asubuhi Mwalimu Taneka bila kukosa na kwenda kuandika kwenye kuta hizo somo la siku, na anasema hivi sasa walimu wanatakiwa kujituma na kuwa wabunifu kutokana na mazingira. Yeye hataki kuangusha watoto wa jamii yake, na anasema walimu wake ni wito, sio kazi tu. Lakini pia anaamini kila mtoto ana uwezo wa kufikia upeo wake na kufanikiwa, awe tajiri au maskini, endapo ataonyeshwa njia.
A lot of children with great potential and ability, equal access to education.
Watoto wengi wana uwezekano wa kufanikiwa na wanaweza kwa fursa sawa za elimu.
You don't know where these great children are.
Huwezi kujua watoto hawa wazuri wako wapi, lakini unachotakiwa ni kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma, washike mkono na uwalete.
You just have to make sure that nobody's left behind. Hold their hands and bring them. Every child can learn, every child must learn.
Kila mtoto anaweza kusoma na kila mtoto anapaswa kusoma.
Can learn, every child must learn.
Alichokifanya Taneka, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema kwamba ni mfano wa kuigwa.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na kikongwe huyu mmoja kutoka Zimbabwe, mnufaika wa msaada wa WHO wa kupambana na minyoo na ugonjwa wa kichocho.
Isisu
Mudotito munomu tiri panzvimbo yedu yepaMubvungerere, tafadzwa nokutenda chaizvo neveWHO
Kwetu sisi hapa Dotito kwenye kijiji chetu cha Mvungereri tuna furaha na tunashukuru sana Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO kwa tiba kwa familia zetu dhidi ya kichocho na minyoo.
nekurapwa kwataitirwa mhuri dzedu kudzivirira kubva kubilharzia, makonye, zvese izvi.
Tunashukuru, tuna furaha sana, pia tunatamani hili lifanyike tena. Pia tunatamani hili lifanyike kila mwaka.
Izvozvo tazvitenda zvakare, tafara chaizvo nekubilharzia.
Watoto wetu hawatopata changamoto. Baadhi ya watoto wanaweza kukosa shule kwa sababu ya kichocho.
Vanofanira kuva kana tikaenda kumatoireti tinowana kuine blood, kuratidza kuti mwana uyu anenge ane bilharzia.
Tunapata ripoti kutoka shule kwamba mtoto fulani ni mgonjwa darasani. Tunapokwenda chooni tunaona damu ikiashiria kwamba kuna mtoto mwenye kichocho.
Zvino zvaitwa kaizvi, isu tatenda chaizvo, isu tafara chaizvo.
Kwa kile ambacho kimefanywa sasa, tunashukuru na tuna furaha.
Tinoshuvira kuti zvirambe zvichiitwa.
Tunatamani hili lifanyike tena. Afya bora kwa kila mtu, kila mahali.
Better health for everyone, everywhere.
Naam, asante sana kwa ujumbe murwa huo kabisa kutoka nchini Zimbabwe. Na kama tunavyofahamu, swala la afya bora kwa wote ni lengo namba 3 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala. Lakini vile vile tafadhali subscribe kwa channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.